Diana Dalali Kulemo Moyo. Ninashangaa sisi tulienda mpaka Kahama kwenye ofisi tukamwona mkurugenzi wetu mbunge, akatuambia kwamba nendeni jamani, kwenye mwezi wa 12 tutakuja tuanze zoezi la maji. Tumekaa mpaka sasa hivi hatujaweza kupata maji, ila ninaomba kilio kikubwa cha maji hapa Mwamboku kinaongoza. Ona hao wanafunzi wanaishi mazingira magumu. Siku moja mimi niliwahi kukuta mtoto anakunywa maji chooni. Jamani, kilio chetu kikubwa ni maji. Mimi sina mengi zaidi, ninacholilia ni maji.
Mheshimiwa Mbunge, hapa ndiko tena naomba, ni vizuri sana mmetutembelea, yote mmeyaona, maji ni hayo. Cha msingi tunaomba hawa wakandarasi wako, tunakwenda kwenye uti wa mgongo toa kabisa hawa wanao kunani kuahidi, tumeiti mpaka tukawa na mpe haya maji Mwamboku. Wakandarasi kama wameshindwa kazi watoe, watakuharibia jina. Toa, tuanze kazi sasa. Tunaanza kwenye mchakato wa kujinadi. Tutajinadije hichi? Mimi ni balozi mwenye watu wengi, na wanaosema kwamba we balozi, mbona hatuna maji mnatuongokea, tunashinda na ukilema wetu kuwaambia watu swala hilo la maji. Kwanza shule, nina shule hapa 43, shule shirikishi Mwambiti, shule mama Magongwa. Ujumla ina wanafunzi 1263. Je, waonee huruma hao watoto kwenye maji?
Ya miezi miwili tangia 22 mpaka leo 24, miaka miwili wananchi wa.
Meha nangwe nolo kine. Alenzo kazi nyingi zikine. Eh? Nangwe. Eh? Kwa hiyo maji nimeyaona. Si ndio jamani? Na chini nimeona mwatolaga mbate yangu. Eh? Eh? Haya, sasa kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba anamtua mama ndoo kichwani. Na nikiri tu kwamba tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo hili la Msalala. Ametupa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maji. Ukiangalia tuna mradi unaotoka Mwazimba kwenda Mwaningi. Ukiacha Mboku kwenye mkutano wa hadhara, wananchi wanakusikia hapa, akiwepo na Mheshimiwa diwani.
Mheshimiwa, kweli tunatambua changamoto ya hapo, lakini tumechukua hatua tayari.
Hatua zipi sasa mzee? Maana wamenipa maji hapa.
Na hatua tuliyochukua ni ya kufanya manunuzi ya bomba, na tayari siku ya awali yameshafanywa na serikali, yameshalipwa. Kwa sasa hivi tunakamilisha taratibu za kuomba msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani ili mzabuni aanze kuleta bomba.
Analeta lini? Sisi tunataka mabomba mzee, hatutaki manunuzi.
Yaani
Bomba maji.
hizo taratibu za kuomba msamaha zitakamilika ndani ya wiki 2 zijazo.
Sasa
Baada hapo anaanza kuleta wiki 2 zijazo.
mbona nyingi mzee?
Ndio taratibu za nani, kwa sababu kuna nani unaomba hapo mpaka mwisho inapata idhini ya nani ya kamishna wa TRA.
Mbona mwanzoni niambia bomba zimeshaanza kuja?
Hapana, hazijaje wenyewe. Kwa sababu malipo yamefanyika mwishoni mwa mwezi wa 6.
Kwa hiyo unatuambiaje sasa wananchi hapa? Yaani sisi tukupe muda gani?
Yaani wananchi wanatoa hofu, mradi tunakwenda kutekeleza sasa hivi, wala sio na maneno tena.
Lini?
Yaani mwezi wa 8 lazima bomba zitakuwa zimeshafika site na kuweka mtu kuweka loko fundi kwa ajili ya kuchimba mitaro na kujenga BP, vituo vya kuchotea maji.
Sasa kwa nini sasa kama ni hivyo bomba mnafanya nani manunuzi?
Kwa nini msianze na kujenga hizo bomba tukaona kwanza hizo DP za maji, afu mabomba yakafuata?
Yaani kitu cha kwanza wataziona bomba, kwa sababu zikitoka Dar es Salaam kona nani, kituo cha kwanza ni site. Zikileta zinatoka moja kwa moja zinakuja site, wataziona bomba.
Ah, wewe hujanielewa. Bomba zikija zitachimbiwa.
Ndio.
Alafu bomba zikija si mtajenga zile tepu za maji.
Ndio.
Sasa kwani na tepu na zenyewe zinasubiri zinunuliwe? Si zinajengwa na simenti?
Ndio nani? Shida zingine manunuzi yake lazima yafanyike.
Sasa kwa nini msimuombe mkandarasi kuja wakati anaendelea kujenga hizo ili tuone kweli kwamba mmeanza, waanze kujenga hizo tepu.
Yaani mzigo nani mwaka huu, lakini bomba zitaanza kuja alafu na mitaro.
Sasa mbona muda mrefu sana mzee? Wapi umekwama, mimi nisaidie.
Kulikuwa na changamoto mwanzoni ya hela za kulipa hiyo advance, malipo ya awali, lakini sasa hivi tayari zimeshalipwa. Kwa sasa hivi ni bomba tu zinakuja.
Sasa wiki mbili ukichukua leo, wiki mbili, ni mwezi wa 8, si ndio? Tarehe 10 na ngapi leo?
Basi tarehe 16.
Haya, mwezi wa 8 tarehe ngapi?
Kwa hiyo sasa hiyo nimeweka wiki mbili kwa tahadhari kwamba sio gani waongo, lakini inaweza ikatoka kabla hata ya hapo.
Kwa hiyo kabla ya hapo inaweza ikatoka, lakini kwa hiyo leo tarehe 15, kwa unatuambia tarehe 1 mwezi wa 8, si wiki mbili siku 10 na ngapi?
Bomba wataziona tu bomba, wataziona tu bomba hapo. Na tatu za nani za mtaa zimesha nani zimesha.
Kwa hiyo kabla ya tarehe 1 bomba za watu zimefika, si ndio? Haya, na mimi haya maji ulionipa hapa nakuletea kwako na wewe uyaone.
Haina shida mheshimiwa. Yaani waandae na watoe, yani tuwatoe hofu kabisa. Hiyo sasa hivi ile changamoto inaenda kuisha.